Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-allama Rabi' bin Hadi al-Madkhali al-murabbi wal-muhaddith fi zamanina, wa dhakara dhalika fi kitabi at-taqwa wa athariha safha 24 وصفحة 19. يقول الشيخ رحمه الله: إذ يمكن أن يكون من العوام من يخافون الله أكثر وأكثر من المنتسبين إلى العلم، فكأنما يتعلم ليظلم ويتعلم كيف يكذب ويفتري. وقال الشيخ رحمه الله وحفظه ورعاه من كل سوء مكروه: فأنا أقول هذا نصيحة لهؤلاء لأنني ألمس كثيرا من هذا الوباء المستشري الآن في أوساط طلاب العلم. ثم قال الشيخ أخيرا: وهذه الأدواء والأمراض تفتك بتقوى الله تعالى وتفتك أيضا بالإيمان وتميت القلب عياذا بالله. Hadha kalamun baligh, maneno haya ni mazito ya Sheikh Al-Allama Rabi' bin Hadi Al-Madkhali akiyaelekeza kwa tulabu, watu ambao wenye kujinasibisha na ilmu, akisema huenda wakapatikaniwa watu wa kawaida ambao hawajasoma dini wakawa na hofu kubwa ya kumwogopa Allah kulikoni wale ambao wanaojinasibisha na nini, na kusoma elimu ya kisharia. Kisha akaeleza kana kwamba hawa wanasoma ili wadhulumu watu, lakini pia wanasoma ili baadaye waje wawazulie watu, lakini pia sio hivyo tu, wadanganye. Yani fakaannama yataallam kwa lengo lipi? Ili aongope au ili adanganye. Lakini akuishia hapa, akasema wayataallamu wa yadrusa al-adaba hatta yatafawahu bilbawaiqi wa bilbuhti. Na inafika mahala anakuwa yuko bize mtu kusoma masomo ya fasihi, ikiwemo balagha, ikiwemo nahau, ikiwemo sarfu na masomo mengine ya fasihi, ili tu aweze kuwafanyia watu kejeli na kuwakashifu na kuwatupia maneno ya maudhi. Kisha mwisho akamalizia shekhe, ana aqulu hadha nasihatan lihaula, mimi nayasema haya kama ni nasaha kwao, kwa hawa wote ambao wenye kufanya hivyo, wenye kuwafanyia dharau, wenye kuwasema maneno mabaya, kutumia maneno ya maudhi na kuwadharau watu ambao ni awamu. Kisha akasema liannani almasu kathiran min hadha alwaba, kwa sababu mimi ninakutana nayo mengi na ninayaona mengi katika hili gonjwa almustashiri alan, ambalo linaenea kwa kasi, gonjwa hili ambalo linaenea kwa kasi hivi sasa, fi awsat tulabi alilmi, katika maeneo yote mbalimbali ya watu ambao wenye kutafuta nini, ilmu. Kwa hiyo katika uwanja au viwanja vya watu ambao wanatafuta ilmu, janga hili limeenea kwamba yuwasoma adabu, yuwasoma fasihi, ili apate kupatia nini, sababu ya kuzulia watu, lakini pia kuwadharaulia watu, lakini pia kufanya nini, kufanya kejeli na kufanya kashfa kama alivyosema Sheikh hapo, hata yatafawahu bilbawaiqi wa bilbuhti iyadhan billah. Kisha mwisho akasema wa hadhihi al-adwa wal amrad, maradhi haya na magonjwa haya hayatibiki isipokuwa kwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa tiba yake maradhi haya ya kuwa na dharau kwa watu wa kawaida, kumbe huenda watu wa kawaida hawa wakawa na nini, watu wa kawaida huenda wakawa wanamuogopa zaidi Allah kushinda hata hawa ambao wanajinasibisha kwamba wanatafuta ilmu, wapo katika viwanja vya ilmu. Kumbe watu wa kawaida huenda wakapatikaniwa wenye hofu zaidi. Tena akasema akthara fa akthar. Kwa utarejea haya maneno katika kitabu Al-Majmu' Raik kurasa 19, pia kitabu At-Taqwa wa Atharuha kurasa 24.
Mwisho kabisa akamalizia magonjwa haya yanatibika kwa kumcha Allah, lakini sio hivyo tu, watafutuka bil iman, lakini pia yanatibika magonjwa haya kwa iman, kwa kufanyaje? Kuwa na iman kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha mwisho akamalizia watumitul qalba, lakini magonjwa haya yasipotibiwa, gonjwa hili sugu lisipotibiwa gonjwa hili, bila shaka mwanadamu anafanyaje? Moyo wake unakufa, moyo unakuwa maiti. Faliyadhi billah. Kwa maneno haya jamani, ni maneno mazito kabisa kabisa, umeona tuyalete na tuyaweze kuyaeleza. Kumbe yawezekana wakapatikania watu wa kawaida, watu ambao wanamuogopa Allah zaidi kushinda hao ambao wanajinasibisha na kutafuta nini? Al-ilmu shar'i, kana kwamba wanasoma hiyo elimu ili wadhulumu watu wengine, kwa ajili ya kuwadhulumu watu wengine, au kana kwamba wanasoma ili waje waongope na wadanganye na wawazulie watu. Lakini pia sio hivyo, akasema wanasoma adabu, wanasoma fasihi, balagha, wanasoma nini? Literature hizo, balagha, wanasoma nahau, wanasoma sarfu. Kumbe malengo yao hata yatafawahu bilbawaiki wa bilbuhti, mpaka waje afike mahala waweze kuwakejeli watu na kuwafanyia maudhi na kuwakashifu kupitia hayo ambayo wameyasoma katika hizo fasihi. Ndio akasema mimi ninasema haya, Sheikh mwisho anamalizia, ninayasema haya kwa sababu ninayaona kwamba gonjwa hili liko linaendelea katika saha, katika ulimwengu na katika nyanja za watu wenye kutafuta elimu ya kisheria. Allah tukinge na balaa hili. Barakallahu fikum.